Hasara yake ni kwamba wanaweza kaswitch kuja kwetu huku, ndio wanaweza kuswitch kuja kwetu huku. Sasa mfano Vietnam, Cambodia, labda Bangladesh wanazalisha nguo vile vile. Kama wamepigwa 40 na kitu, wanaweza kachukua zile nguo wakaleta kwetu huku, zikaflood kwenye soko letu huku, na si kama hatuna tarifu kubwa kwao, inaweza kutuharibia soko sisi huku. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kubalansisha na kuangalia watu wetu wa uchumi, watu wa fedha, ni vitu ambavyo sisi tuangalie tuna adjust wapi ili athari ziwe ndogo. Ni kitu ambacho kinawezekana, lakini sisi bahati nzuri Tanzania tarifu yetu iliwekwa ni ndogo na ni ile ambayo ni dunia nzima inayopeleka Marekani imewekwa tarifu hiyo hiyo moja.
Minja, hii inaweza ikaifanya sasa dunia iamke na hatimaye kuungana dhidi ya Marekani.
Ndio. Na mimi nafikiri kama ambavyo nimesema mwanzo, Trump anatafuta ground ya kunegotiate na kuna watu ambao ukiangalia wamewatarget. Ndio, sio sisi. Sisi tunapeleka bidhaa chache sana Marekani, lakini nchi kama China, nchi kama Vietnam, nchi kama Cambodia ambayo imetarget kwa nguvu, zile nchi zinapeleka bidhaa nyingi sana Marekani, ndio ambazo zimetarget. Anataka ground ya kunegotiate, ndio anachokitafuta hicho. Kwa hiyo utaona mmoja baada ya mwingine, na yeye mwenyewe atakuwa anakuja anaongea, huyu tumeshakubaliana naye, kwa hiyo anamtoa kwa mmoja baada ya mwingine, kwa anatafuta tu ground ya kunegotiate. Kwa hiyo watafanya sasa, hizo itakuwa ni bilateral, nchi na nchi zina negotiate terms hizo, zinakubaliana, zinaenda, na yeye anataka win, na ndio tabia yake hiyo. Kwa hiyo akiwini ataenda, lakini kama ambavyo mwenzangu anasema kwamba sio rahisi kwa temu yake ya miaka 4 ahamishe viwanda ambavyo vimetoka Marekani zaidi ya miaka 30 avirudishe Marekani, sio rahisi. Na kama anavyosema kwamba mazingira ya viwanda kuna vitu vingi vya kuangalia. Sio tu nini anacho yeye Marekani ambacho anaringia ni kwamba GDP yake ni kubwa, lakini vile vile Marekani purchasing power ya watu wake kununua vitu ni kubwa. Kwa hiyo kila mtu anataka ingie kwenye soko la Marekani sababu ndio watu wenye uwezo wa kununua, ndivyo. Kwa hiyo ndio anachoringia hicho, lakini ukiangalia sasa hivi hata ukiangalia GDP ya Marekani na China, gap inaanza kuwa ndogo. Ukichanganya, ukichukua labda India pamoja na labda na China wanamkaribia kufikia GDP ya Marekani. Kwa hiyo sio muda mrefu, na hawa wenzetu wa Asia wako smart, wanajipanga na wao. Kwa hiyo sio muda mrefu sana unaweza kushangaa haya anayofanya Trump yasifanyike tena Marekani, kwa sababu hata akifanya hakuna mtu atakaye bother. Tuna bother sasa hivi kwa sababu ana purchasing power kubwa ya kununua bidhaa duniani kuliko mtu mwingine wote ule. Kwa hiyo akifanya vurugu kwenye soko anaweza aka destabilize uchumi wote wa dunia. Ndio uoga wa watu waliokuwa nao sasa hivi.
Minja, wakati wetu tunatukimbia kweli kweli, na mambo ndo yameshakuwa hivi sasa, tunanasuka vipi ili hatimaye hofu ambayo watu wengi labda imeanza kuwakumba kutokana na kauli ama uamuzi wa Trump ionekane pressure imeshuka, hasa wafanyabiashara?
Ninachoweza kuambia wafanyabiashara watulie, kwa sababu athari zitakuwepo dunia nzima, lakini kwetu zinaweza zikawa sio sawa na watu wengine. Kwa hiyo watulie, ni kipindi kifupi tu. Mi naamini kabisa ni kipindi kifupi ambacho Marekani inafanya hivyo makusudi kwa ajili ya kupata nafasi ya kunegotiate na nchi ambazo wana interest nazo, ambao najua na wenyewe wanataka kupeleka bidhaa kule kwao. Sisi huku Marekani haina vitu vingi inaleta huku, lakini ina interest na nchi ambazo zina purchasing power kama Japani, kama China na hizo nchi nyingine za Ulaya, lakini sio sisi. Kwa hiyo tutulie tu, athari haitakuwa kubwa sana kwetu sisi, ila tunafanya monitoring kuangalia hasa swala la dola. Dola ikiyumba tu ndio na sisi tutakuwa tumeathirika sana. Unaona, lakini sisi hatuna chochote ambacho tunaweza kufanya kwa sababu mataifa haya kama Marekani uchumi wake ni mkubwa sana. Sisi hatuwezi kuwa na control yoyote ile ya Marekani, ila tu tunasema kwamba measures zitafanyika ndani ya nchi kuhakikisha kwamba athari zinapungua, lakini kusema kwamba athari zikitokea hatutazipata haiwezekani, kwa sababu nchi yetu uchumi wake na mataifa ambayo yanapigana au yanavutana ni mkubwa, ni makubwa sana. Kwa hiyo sisi ni kumfanya monitoring tu na kuangalia jinsi gani ya kulinda hasa hela zetu za kigeni ambazo tunazo tumike vizuri kwa kipindi hiki mpaka upepo utakapopita, kwa sababu naamini kabisa hichi si kitu cha muda mrefu. Hamna namna ambao inaweza ikachukua muda mrefu.
Hii ni strategy tu za kunegotiate. Unfortunately zinatumiwa na nchi kubwa na rais wa nchi kama Marekani, lakini ingetakiwa labda ni vitu ambavyo vingeweza kutumika na watu wadogo wadogo. Sasa yeye kwa sababu ameshaingia kwenye madaraka, basi anatumia nguvu zake kwa ajili ya kutafuta negotiation bila kujali watu wengine walioko pembeni. Yani tuseme kwamba ni mbinafsi.
Yeah.
Yani kwamba rais amebadilika, amekuwa ni mbinafsi. Kwa hiyo anapambana bila kuangalia anakanyaga nini chini huko. Unaona, kwa hiyo ndio changamoto iliyokuwepo na tulikuwa tunategemea, sababu hata alivyokuwa anaongea, hata alivyokuwa na kwenye kampeni ilikuwa inajulikana kabisa kwamba tunaenda huko. Kwa hiyo sasa ni kuangalia jinsi gani ya kupunguza zile athari zake sisi kama nchi. Yeah.
Maneno ya kwake Vincent Minja, huyo rais wa chemba ya biashara, kilimo na viwanda hapa nchini TCCIA, ambaye tumekuwa naye kwenye uchanganuzi hii leo, lakini pia njia ya teknolojia ituunganisha kutoka pale Iringa na Shadrack Kikoti, mchumi huyu. Tulikuwa tukipiga darubini ama kuangazia uamuzi wa Marekani wa kuongeza ushuru wa bidhaa kutoka nje ya taifa hilo, ambapo kiwango cha chini kabisa ilikuwa ni 10%, huku wengine wakilimwa hadi kufikia 40%, lakini Urusi yakiepa panga hilo la Marekani. Kushukuru sana.
Asante, asante.
Naam, na kwa nukta hiyo nafikia tamati ya uchanganuzi hii leo. Mimi naitwa Nurdin Selemani, panapo majaliwa nakutana tena Jumatatu kwenye kipindi kingine cha uchanganuzi. Nikutakie tu siku njema na kila la heri kwako. Kwa heri.